Kuna hao marafiki wawili, Becky na mwenzake Hunter, wamekwama juu ya mnara wa simu ambao una urefu wa zaidi ya mita 600 juu kabisa. Wanajaribu kupiga simu na kuomba msaada, lakini kutokana na urefu wa mnara huo tena ambao uko katikati ya jangwa, hawapati mtandao. Hawajala, wamejeruhiwa, wanasikia kiu. Mbaya zaidi, tai anawanyemelea waanguke ili yawashambulie. Na jambo la uchungu zaidi, wanalazimika kukesha bila kulala, kwani wakilala wataanguka moja kwa moja na kupoteza maisha. Hivi ilikuwaje wakajikuta kwenye mazingira tata namna hii, tena yasiyo na msaada kabisa? Hey! Kabla tujaendelea, ni kuomba usubscribe, lakini pia bonyeza notification bell ili wa kwanza kupata movie zetu kila tunapopost. Haya, sasa tuendelee. Miezi kadhaa iliyopita, Becky alikuwa na mchumba wake alikuwa anaitwa Dani. Walikuwa wakipanda naye mlima pamoja na rafiki yao huyu anaitwa Hunter. Hawa ni wataalamu wa kupanda mlima na kipindi wanaopanda walikuwa wanaonekana kufurahia. Lakini bahati mbaya ikaja. Wanapopanda hii milima huwa wanapanda kwa kutumia kamba ya backup ili basi hata mtu akiteleza ile kamba ibaki imemshikilia. Sasa Dani alipokuwa anataka itegeshe ile kamba sehemu nzuri, ghafla kuna ndege akamshtua. Katika hiyo hali ya mshtuko, Dani akateleza na kujikuta anaelea angani. Uzuri ni kwamba alikuwa amenasa kwenye kamba, lakini jitihada zake za kurudi hazikufanikiwa. Na mbaya zaidi, kamba yake ilikuwa haijanasa vizuri, hivyo inapokutika Dani anaanguka na kufa pale pale. Lile tukio linamwathiri Becky kisaikolojia. Ni zaidi ya mwaka unapita, lakini bado analikumbuka kila siku kwenye kichwa chake. Hata tabia yake imebadilika, amekuwa mnyonge, mwenye huzuni na anatumia pombe kali sana. Baba yake anajaribu kumshawishi na kumfariji aendelee na maisha yake ya kila siku, lakini haoni tumaini. Becky anakuwa ni mtu mwenye kuwaza kujiua sana, na amekuwa akijaribu kufanya hivyo mara nyingi, lakini siku moja akiwa anajaribu kujiua, anapigiwa simu na Hunter. Ni muda mrefu umepita hawajawasiliana. Asubuhi inayofuata Hunter anamtembelea na kumwambia kuhusu mpango wake wa kupanda mnara mrefu wa TV unaitwa B67. Hivyo anamshawishi Becky amsindikize. Hiko hivi, huyu Hunter ni TikToker, kwa hiyo anataka aende huko ili atengeneze content, na anapenda sana kutengeneza content ambazo ni halisi, ambazo hazijafanywa na mtu yoyote. Anahitaji aende naye ili afufue hali ya vituko aliyokuwa nayo tangu akiwa wadogo, ambayo kwa sasa Becky ameikosa kutokana na ule msiba. Mwanzoni Becky anakataa, lakini baadaye anakubali, lakini ana wasiwasi sana kwa sababu ile ajali bado inamwandama kichwani. Wanasafiri hadi eneo la mnara, na njiani Becky anaona picha za zamani za Hunter kwenye simu yake, lakini kuna picha moja inaonyesha mkono wa mwanaume asiyefahamika umemshika Hunter. Becky anamuuliza Hunter huyu mwanaume ni nani, lakini Hunter anakwepa kumjibu. Hata hivyo anaachana naye, anaendelea na mambo yake. Hivyo safari inaendelea, wanafika kwenye motel ambayo wamepanga kulala. Huko Hunter anamwambia Becky kuwa kwa sasa yeye anatengeneza video na anaziuza kwenye mitandao ya kijamii zinazompatia fedha nyingi sana. Asubuhi kuna pambazuka, safari inaanza. Hatimaye wanawasili kwenye huo mnara, lakini wanapofika getini wanakuta kuna onyo kwamba eneo hilo ni hatari. Hata hivyo hawajali, wanaamua kuvunja sheria na kuingia. Becky anaogopa kupanda, akikumbuka kifo cha Dani anahisi kuwa kuna kitu fulani hakiko sawa, lakini Hunter anamtia moyo na wanaanza kupanda. Huu mnara wenyewe umechakaa kwa sababu ni mnara wa muda mrefu mno, na ndio maana hata ile alama ya onyo iliwekwa pale. Vitu vingi vimelegea sana, yani kiufupi huu mnara unahitaji service. Hunter analiona hilo lakini hajali, anachotaka yeye ni kutengeneza video zake. Anamtia sana moyo Becky ili aendelee kupanda, japo Becky anapanda kishingo upande. Baada ya kupanda kwa muda mrefu, Becky anachoka, hivyo wanachukua breki kidogo, wanakunywa maji, alafu wanaendelea na hatimaye wanafika juu kabisa. Sasa kufika juu ndio fujo zianze. Wanapiga picha nyingi sana, lakini ujasiri wa Hunter ndio balaa. Anajining'iniza hadi kwenye kingo, ni hatari sana, lakini yeye anachotaka apate picha nzuri na za hatari. Si unajua tena mambo ya TikTok. Ila watu wana ujasiri ase. Baada ya kumaliza, anamshawishi Becky naye pia apige picha ya namna hiyo. Lengo tu ni ili aishinde hofu yake. Becky anasita, lakini hatimaye anakubali. Lakini kiukweli ni mchezo wa hatari sana kwa sababu wako juu mno. Yaani hapo mtu akiteleza anakufa kabla hajafika hata kwenye ardhi. Sasa baada ya kupiga picha za muda mrefu, kazi imeisha. Inabidi washuke, warudi wakaendelea na mambo mengine. Hivyo wanaanza kushuka, lakini bolti za kwenye huu mnara zimelegea sana. Hivyo kipindi wanashuka ngazi zinavunjika na kidogo Becky aanguke, lakini Mungu tu, ngazi haivunjiki moja kwa moja. Hivyo Hunter anampa msaada, anamvuta hadi juu, na mbaya zaidi zile ngazi walizokuwa wanazitegemea zote zinavunjika na kuanguka. Kwa hiyo hawana ngazi yoyote ya kurudia chini. Kwa hiyo wamekwama, hakuna kutoka kabisa. Na mbaya zaidi, mfuko wao wenye maji na chakula umeanguka mbali sana kwenye antena fulani zilizoko chini ya mnara, na simu zao hazina mtandao, hivyo hawawezi kupata msaada wa aina yoyote ile.
Na hapo ndipo wanaanza kuogopa kwa sababu wanakiona kifo kikiwanyemelea. Sasa baada ya kufikiria kwa muda mrefu, Hunter anapata kwamba hapo walipo hakuna mtandao, lakini chini ya mnara kuna mtandao. Hivyo anaandika message ya kuomba msaada kwa watu wanaowaamini, alafu anachukua hiyo simu yake anaiweka ndani ya kiatu, halafu anairusha mpaka chini, lakini kutokana na huo umbali simu inafika chini ikiwa imepasuka. Giza nalo limeanza kunyemelea. Wanatumia flare gun, bunduki ya kuombea msaada, ili itoe mwanga watu waone. Kweli kabisa kuna wanaume fulani chini wanawaona na wanaondoka kwenda kuwapatia msaada, lakini wanapofika wanakuta gari lao. Hivyo badala ya kuwapa msaada wanawaibia gari lao, hao wanaondoka. Hii dunia kuna watu na viatu ase. Sasa kipindi bado wamekaa wajui wafanye nini, Becky anagundua kitu kwa huyu Hunter. Kuna tatuu ameichora kwenye mguu wake yenye namba 143. Hiyo ni ishara ya mapenzi ambayo Dani alikuwa anatumia kumwambia Becky kuwa anampenda. Hivyo baada ya Hunter kubanwa sana, anakiri kuwa alikuwa na uhusiano wa kisirisiri na Dani na uhusiano wao ulidumu kwa miezi 6. Unajua siku zote kikulacho kinguoni mwako. Becky anajihisi mnyonge sana, haamini kama rafiki yake wa karibu anaweza kumsaliti namna hiyo, na urafiki wao unavunjika kabisa kihisia. Yaani hao wakishuka kwenye mnara sidhani kama urafiki wao utaendelea. Sijui, ngoja tuone. Kuna pambazuka, Hunter anaamua kushuka chini ili kuchukua ile begi iliyoanguka, kwa sababu pale kwenye begi kuna maji, lakini pia kuna drone ambayo inaweza ikawasaidia. Anajifunga kamba alafu anateremka, lakini anashindwa kufikia. Huyu Hunter huwa anajifanya na kaujasiri fulani hivi ambao umepitiliza. Hivyo anaachilia ile kamba iliyokuwa imemshikilia na kuruka kwenye antena. Kweli anafanikiwa na kuchukua ile begi. Sasa ni aunde namna ya kuchukua ile kamba ambayo alikuwa ameiachilia kwa sababu kidogo iko mbali. Baada ya juhudi nyingi anafanikiwa kuishika. Hivyo Becky anamvuta ili aje juu. Lakini baada ya juhudi za muda mrefu, kwa bahati mbaya Becky anateleza, na hilo linakuwa ni kosa kwa sababu kitendo hicho kinamsababishia Hunter ajali. Unajua ujasiri mwingine nao pia sio mzuri, angepunguza kidogo basi. Na kwa bahati mbaya Hunter anapoteza maisha. Sasa amebaki peke yake, atafanya nini? Ndio kuunda mpango ili atoke hapo. Anachukua drone lakini na wenyewe imeishiwa chaji. Sasa anakuja na mpango, kwa sababu juu ya mnara kuna sehemu ya kuchaji. Anatumia uwezo alionao kupanda kwenye aka mnara kadogo anakoweza kukaimili hadi juu kabisa ya mnara, alafu anaichomeka drone inaanza kuchaji. Anakaa muda mrefu sana hadi inajaa, alafu anashuka. Baada ya kushuka, anaichukua hiyo drone, anaandika ujumbe wa kuomba msaada. Huu ujumbe anataka uende hadi kwenye ile hoteli waliofikia ili wauone waje wampe msaada. Alafu anaiondoa hiyo drone ili ielekee huko. Kweli drone inaenda vizuri, lakini inapofika barabarani, kwa bahati mbaya ya kuskani vizuri eneo la barabara, lori linapita linaigonga hiyo drone na inaharibika vibaya mno. Dereva naye anashuka ndani ya lori kuangalia nini kimetokea, lakini anapuuza hiyo drone, anaondoka. Kwa hiyo inamaanisha Becky ni lazima aozee kwenye huo mnara, hakuna namna. Na ukumbuke leo ni siku ya tatu ajala, na mbaya zaidi hapo juu kuna jua kali ambalo limembabua sana sura yake. Akiwa amekaa amepoteza tumaini, tai anakuja kumshambulia, anampigia hesabu alafu anamnyemelea, anamshika. Baada ya kumshika huyo tai anapambana naye vibaya sana hadi hatimaye anamuua vibaya vibaya, na baada ya kumnyonga anamgeuza kuwa msosi wake na anamla kabisa hivyo hivyo. Unajua unabagua chakula kwa sababu tu hujakutana nacho, siku ukikutana nacho nakwambia utakula hadi mawe. Baada ya kula anapata nguvu, na baada ya kupata hizo nguvu akili kidogo inamkaa sawa. Anajitahidi, anateremka hadi pale mwili wa Hunter ulipo, alafu anaunda bonge la plani, anamwandikia baba yake message, alafu anachukua kiatu cha Hunter anaingiza hiyo simu, alafu baada ya kuingiza hiyo simu anaingiza hicho kiatu ndani ya tumbo la Hunter, alafu huo mwili anauangusha. Kweli babake anapata message na kuwajulisha polisi, alafu anakimbia haraka haraka mpaka eneo la tukio, na anapofika hapo ndipo nguvu zinamuishia. Anakuta polisi wanatoa mwili chini ya mnara na anaanza kuomboleza, lakini kwa mbali anasikia kuna sauti inamuita. Ho, kumbe sio binti yake maskini. Anamuona Becky yuko hai, haamini kama binti yake hakufariki kwenye hiyo zahama. Kumbe Becky alipata msaada na kupoteza maisha. Huyu Becky sidhani kama anaweza kurudi kufanya michezo ya ajabu namna hii tena kwenye maisha yake. Nikwambie, kila tatizo unalohisi na kunyemelea kwenye maisha yako siku zote lina majibu. Unachotakiwa kufanya wewe vumilia. Naomba ulike, lakini pia nipe komenti yako, umeielewaje hii movie? Lakini ukiniambia unahitaji movie ya aina gani siku nyingine, itakuwa jambo zuri zaidi. Hii ni Fastiflm.